Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nikutana kwa zote matu kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na maoni ya watu hapa baada ya Konde Boy kuja kutoa siri nyingine ya mwanadada Kajala Masanja kwamba hata lile gari ambalo alimwachia Range tayari mwanadada Kajala Masanja kashalivunja na akabadilishiwa gari nyingine, manake services zimemshinda kulihudumia lile gari. Unajua gari kama Range vitu vyake ni gharama kwelikweli, hata kitokea spare let's say mambo ya shock au manini, basi ujue gharama yake kutengeneza inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo Kajala Masanja inaonekana gharama za kuifanyia service ile gari imeshindikana. Lakini pia Harmonize akasema kwamba huyu mwanamke alimfanya zaidi ya mpenzi, maana alimpatia mpaka 10% ya kila kitu ambacho Harmonize alikuwa anaingiza. Ni kitu ambacho kiukweli ni kingi. Harmonize akiingiza milioni 1 basi anampatia 100,000 mwanadada Kajala Masanja. Akiingiza milioni 100 basi Kajala Masanja na milioni 10 yake. Yani kama vile mfanyakazi tu, yani kama vile mfanyakazi mtumishi. Lakini pia akamwambia kwamba asibi mimi kidogo nina pesa za kutosha tofauti na jinsi nilivyokuwa mwanzoni. Yani pesa ninazo, wala siongei uongo, pesa nipo nazo. Kama vipi, lia na usage meno niombe msamaha, huenda nikakufikiria. Kwa hiyo Harmonize anamwambia kwamba Kajala Masanja, ukilia sana ukajipendekeza kwangu, ninaweza nikakusamehe nikakufanya kuwa mke wangu tena. Maana kwa umri wao, umri ambao upo nao Kajala Masanja, usitegemee kama utakuja upate mwanaume kama mimi. Unajua kabisa nilivyokuwa na kutreat vizuri. Kwa hiyo naomba useme na mazuri yangu kwenye hicho kipindi chenu, kwenye TV yenu mnapokuwa mnazungumza, basi muongee na mazuri yote ambayo nilikuwa nikikufanyia kipindi hicho. Harmonize amekuja kaandika kusema kwamba you can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment, dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme mema, sio kujichekesha, and to be too dash dash for Konde. I like it. Anyway, asimulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia 10% ya kila ninachokiingiza, shows na endorsement, kila kitu, tell them. Ulikuwa na pin au ulikuwa na password ya kila kadi zangu za bank. Anasema bahati haiji mara mbili, huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range na kurudi kwenye Toyota. Alafu akamcheka, ungenipigia simu nikusaidie hela ya services. I'm a good guy and you know it. Anasema kwamba I'm even getting more money better than before. Alia saga meno, omba msamaha. Unaweza kufikiriwa, ila njia unaotumia hutoboi. Changanya na umri wako, wacha tuone, siongei tena. Na huyo ni Harmonize na akimwambia mwanadada Kajala Masanja. Wasema hivi Harmonize anajua ugumu wa kusimulia mema ya ex au anasema tu amesahau yale mema aliyokuwa anamwaga pale airport na ile sweta lake akimwongea Diamond kwa mabaya na mazuri yote akashindwa kuyazungumza, inabidi akae kwa kutulia. Harmonize naye bila Kajala hatoboi sasa hivi. Ameona asipoanzisha ajenda za Kajala Masanja mambo yake hayaendi. Unasema da bro, Harmonize amepitia mengi sana. Mimi namba ya siri simpi mtu, bora nife na nikifa bora pesa zifie bank wachukue watu wengine, ila sio kumpa password mwanamke. Kwa kweli hao watu si wa kuamini hata kidogo. Unamwamini mwanamke, unampa kila kitu, mwisho wa siku kumbe anakuchola tu. At the end of day anakuja kukuacha tena kiacho kibaya mpaka unaweza kujutia kwa nini ulifanya hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kumpa password mwanamke kama huyo. Mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema kwamba Konde Boy analazimisha maskini ili azungumziwe. Mwana asema mwana lazima alipewaga jicho la tatu huyu. Wasema kwamba itoshe kusema kaka bado anampenda Kajala, bado anampenda Kajala, ndio maana anasema kwamba Kajala aombe msamaha atasamehewa. Wasema kwamba huyu anateseka akiwa wapi, apokonywe simu, ila Kajala alijua kumpulula apewe maua yake jamani. Wasema endorsement gani Makonde anatupanga huyu? Ulikuwa na endorsement gani kipindi upo na Kajala Masanja? Harmonize kateseka sana, asema cha kushukuru hajawahi kula ugali na sukari, ila akapitia mengi sana.
Wasema Mangi, naomba vocha niangalie movie linaendelea Insta story kwa Konde Boy. Mwamba kashaanza mapambio yake sasa jamani, mpaka tutakimbia Insta. Ila jamaa alinaibisha wanaume, si ame move on jamani, achane na ushamba huo, au njia yake ya kutrain ndo hiyo. Wasema huyu kaka badala dili na vitoto saizi yake, yeye anahangaika na manyani mangwengwe yashakwepa mishale mingi, alafu bado anapambana nayo, ya nini yote haya? Wasema sasa hivi hamna inbox tena, wameamua kutupa connection wenyewe live. Ama ni shule haijakaa vizuri, maana kudeti na mtu hajasoma ni kila siku atakupea vijembe. Kikweli mimi Harmonize na kuchukulia kama vile mshamba fulani hivi, mtu ambaye usijielewa. Wasema Harmonize ana ugwadu, akili yake imemsimama kwelikweli na inaonekana bado haja move on. Nilijua tu Harmonize hawezi kuacha, ni alikuwa anavutia tu pepo ili siku moja aje afunguke mambo mengi zaidi ya haya. Maana Konde Boy bana, akili yake anajua yeye mwenyewe. Konde Boy akili yake anajua yeye mwenyewe. Huyu anasema kwamba ila mimi naonaga kama haina haja ya Konde, ungepiga kazi tu halafu unakaa level, hakuna ex atakufikiria, ila hivi unazidi kujipa stress mwenyewe. Kajala inaonekana yeye ana furaha, wewe ndo unaonekana bado huja move on na una stress kweli kweli. Utajuta mzee baba, utajuta mambo haya mimi sijui mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni hatari kubwa. Wanasema kwamba da hivi Harmonize, kwani shida ni nini jamani? Kwani shida ni nini? Mbona kama vile unalazimisha Kajala akufikirie tena wakati tayari mwamba ulikuwa umesha move, ulikuwa umeshatulia. Sasa ya nini yote unaanza kuja kuongea na kujidhalilisha bure? Ni bora ungetulia tu mwamba, ingependeza zaidi. Ungetulia ingependeza zaidi. Mimi nafurahia sana, nafurahia ulivyokuwa umetulia, lakini this time na kuona ni mtu wa ajabu kweli kweli, na kuona ni mtu wa ajabu mno bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Instagram. Unaona mambo yametaradadi kweli kweli. Sijui una maoni gani wewe comment hapo chini na sisi tutapita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi.